Mkuu wa Mkoa wa Tanga Martin Shigela ameagiza kuchukuliwa hatua wale wote waliohusika na ujenzi wa mabwawa ya Mkata na Manga baada ya kugundulika kuwa yako chini ya kiwango. Shigela ametoa maagizo katika ziara ya kutembelea mabwawa hayo.
Achukuliwe hatua za kisheria ikiwemo kukamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu ukimlipa hela halafu peke yake ukisema kuanzia leo tunakufutia kampuni, nadhani haijitoshelezi. Sasa ni vyema hao wataalamu watupe the best procedures. Nadhani wana wataalamu wa kisheria, kama wana wanasheria basi waweze kutu guide what are the way forward toka hapo ya kuwafutia. Wanaweza kuwafutia fine, lakini zifuate hatua zingine za kuchukua ambazo sasa ni mtu ambaye ameibia serikali.
Mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe amebainisha kwamba mjenzi wa mabwawa hayo hakufuata maelekezo aliyopewa jinsi ya kujenga na badala yake alijenga vile alivyotaka yeye.
Wakahamisha tuta ambayo ilikuwa likae kule, wakalishusha huku chini. Kwa hiyo bila kuangalia catchment area zitakuwa ziko vipi. Na kutoka pale hiyo kinaitwa kichoteo cha maji, ndio nataka maji yaingie pale vizuri sana, alafu yaende kwenye ile pale wanasema ya kuchujia maji pale chini. Lakini pale ile wanasema workmanship, yani ule ujenzi wake pale uko very poor. Very poor.
Mbunge wa jimbo la Handeni Vijijini Mboni Mhita ameiomba serikali kuwachukulia hatua wote waliohusika.
Pesa za walipa kodi ziweze kurejeshwa. Nadhani mimi nisimamie tu hapo kwamba tuone wanawajibishwa ili matendo kama haya yasiweze kujirudia. Lakini pili ni kurejeshewa zile fedha za walipa kodi ambazo kupitia halmashauri yetu zingeweza kutusaidia katika maeneo mengi sana. Jimbo la Handeni Vijijini lina changamoto nyingi mno.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Handeni Ramadhan Diliwa amesema wameona tatizo hilo tangu awali, ila wapo baadhi ya watumishi waliwakatalia.
Mpaka tunafikia hapa ni ubishi wetu, na kwamba pamoja na kukosa utaalamu wa kuinjinia, lakini sisi ndio wa kwanza kabisa kukataa. Tulikwenda Manga tukatembelea tuta ile mwezi wa pili mwaka jana, tukakuta kabisa tuta nyufa zile ziko chini ya kiwango, unaona wazi wazi. Lakini ukiachana na huyo injinia wa kawaida, wa huyo mjenzi sijui na huyo, lakini na sisi tuna wakwetu tunasema ndio project manager ambaye day to day lazima naye awe anaangalia kwamba kipi kinakwenda na aishauri management hatua za kuchukua. Na yeye ukimhoja anakuambia hili halina wasiwasi, tunakwenda tu kwenye kukabidhi. Unakuja hapo unamweleza tumekuja paka kwenye spillway, tunaeleza yale, anakuambia hii haina wasiwasi. Lakini sisi tukamwambia pamoja na kutokujua na ule imani wetu, mabwawa haya sisi hatupokei.
Mkurugenzi William Makufwe anaeleza hasara ambayo serikali imeipata kutokana na ujenzi huo.
Malipo hewa ni milioni 235.8, 235.8, ambayo kazi zilizofanyika hazilingani.
Mradi huo wa maji unajumuisha mabwawa matatu ambayo ni Manga, Mkata na Kwandugwa, ambapo jumla yake yote ni shilingi bilioni 4.1 huku bilioni 2.8 zikiwa zimeshatumika.